Haijaletwa kabisa. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, mimi nimesema hii wiki itaisha, wiki ijayo tena itaanza tarehe 15 Jumatatu itaisha hizi wiki mbili. Baada ya kuisha hizi wiki mbili sasa tutatengeneza mkakati sasa. Wale wote ambao hawajapeleka wanafunzi shuleni sasa tunaanza kushughulika nayo. Tunaelewana wananchi wa Rwamishenye? Hapa kuna watu wamejitambulisha wengi hapa. Wale wenzangu vyombo vya kamati, vyombo vya usalama vile. Simeona wamejitambulisha hawa. Hawa wana kazi nyingi za kufanya. Na wengi hapa wateja wao wanatoka huku huku. Sasa leo wengine wanakosa shughuli za kufanya kwa sababu hawapati watu. Lakini kumbe kuna watu wanastahili kuwa kwao. Ametambulisha mtu anatoka Rwamrumba hapa, kwa maana gereza la Rwamrumba. Na yeye siku hizi mabweni yake ndio yanakaa tupu kule, hayana watu. Hayana watu, alafu wanafunzi hawako shuleni. Wako wazazi hawapeleki wanafunzi shuleni na yeye anakosa watu kule. Hasa sio jambo jema. Ananiambia kwenye ile store yake ambayo zile nguo za kuvaa mkiwa kule zinatumika, bado hazina watu kule. Vyakula sasa hivi anavyo vingi, hamna mtu wa kula. Tutahangaika na nyinyi baada ya wiki mbili. Lazima gereza la Rwamrumba aidha gereza lijae au wanafunzi wawe shuleni. Haya mawili kati ya hilo, yaani vitu viwili, moja lifanyike. Wanafunzi wakiwa wengi shuleni anakosa wateja, jambo ni jema tu, lakini wanafunzi sio kwamba hawapo shuleni alafu wazazi wasiende kule, halitakuwa jambo zuri. Tumeangalia angalia na kero ambazo tumeziona kwa macho na kuzishughulikia. Tumefika tumeona dampo hilo pia ambalo najua limeendelea kuwa kero hapa. Poleni sana na lile dampo ambalo liko pale. Na tumeuliza pia utaratibu ulikuwaje zamani. Tumeambiwa lile dampo liko pale, lakini sio la jana wala la juzi. Hili dampo ni la miaka mingi. Na tumeambiwa hili dampo lilikuwa limekaa karibu na nyumba za watu pale. Lilipokuwepo pale, magari yalikuwa yakienda pale pia na kwamba kuchukua takataka pale, likasogezwa pale. Mimi nimeendelea kuliangalia pale na viongozi wote tuliopita tumeliona pale. Jinsi ambavyo sasa hivi pamoja na kutolewa kule kuwekwa pale limeendelea kuwa kero. Leo zinachomwa takataka pale, ule moshi unakuja tunauvuta huku, ile yote pia ni tatizo. Kwa hiyo nimeendelea kuagiza pale, kufikia Jumatano itakuwa takataka zote zimetolewa kwa maana ya tarehe 10. Lakini likishatolewa pale sasa tunatengeneza utaratibu mwingine. Tumeagiza kila kata wao na vikundi vyao vya usafi. Hizi ada mnazotoa za taka zifanye kazi kwenye hivyo vikundi vya usafi kwenye kata zenu. Na nimeambia kwenye kata ya Rwamishenye, Mheshimiwa Diwani, kipo kikundi ambacho kimeonyesha interest pia kufanya kazi kwenye kata hii. Kwa hiyo nafanya utaratibu wa hicho kikundi kifanye kazi kwenye kata hii. Ili sasa kikundi kianza kufanya kazi, kitachukua takataka, hazitaletwa tena hapa, zitapelekwa kwenye eneo letu la Nyanga kule lilipoamuliwa kupelekwa takataka. Kwa hiyo kwenye kero hii baada ya siku chache itakuwa imetatuliwa. Kwa hiyo niwape pole wananchi wa Rwamishenye, tumeiona, tumeichukua, inaendelea kufanyiwa kazi. Lakini pia tumefika kwenye machinjio yetu hapa. Tukikaa mjini tukila nyama kule, tunakula nyama zilizotoka kwenye machinjio yenu huku. Sasa tumeona pia sisi tunapata nyama kule, lakini huku kwenu nyinyi mnaendelea kupata shida huku. Harufu ya ngozi na vitu vingine vinaendelea huku. Tumekuta jinsi ambavyo ngozi zimesambazwa tu ovyo pale. Na pale nimetoa maelekezo pia namna gani za ngozi zisiwekwe pale. Wataalamu wetu wanaohusiana na jambo la mifugo na kwa manispaa ya jumla pia ofisi yetu wafanye taratibu sasa, zile ngozi zisikae pale na zikasababisha harufu kubwa kwenye maeneo ya wananchi. Kwa hiyo nalo litachukuliwa hatua katika eneo letu. Kwa hiyo tumekuja tumeona hayo, na kuna baadhi ya kero tumeshazitolea maelekezo, lakini kwa sababu mmekuja na tuliomba mje mtueleze kero zenu, tutawakaribisha, mtasema kero zenu, na hapa tunao kwa idara, wako watu wa taasisi zetu pia waweze kuwajibu hizo kero ambazo zipo katika maeneo yetu.